Lingine ambayo tunalo hapa asubuhi ya leo ni gazeti la Wamachinga Sports yenyewe inasema Aziz Ki apiga hat trick ya ichapa Kagera Sugar goli 5, Kagera Sugar goli 5-0.
Jana unajua ni mimi sikuenda uwanjani, kwa hiyo mechi nilikuwa naifuatilia tu kwa namna nyingine. Nilikuwa naangalia mechi. Jana kikosi kilipoa au kilikuwa first 11?
Ile ni first 11 na baadhi ya watu hawakuwepo.
Ndio maana nikwambia mimi kwamba Yanga hainaga kikosi cha kwanza kwa sababu kila siku inafaa rotation. Jana Baka hajaanza.
Bangala hajacheza.
Bangala hajacheza, si ndio?
Lomalisa na kuwepo kabisa hata benchi.
Lomalisa hajakuwepo, Shwaboy hajacheza, Mudathir kaingia kipindi cha pili.
Bwana jana Dumbi akacheza.
Kacheza. Kwani ni mara yako ya kwanza?
Dumbia
Hii ni mechi yake ya pili Dumbi anacheza.
kwanza anachomekea kama Benjamin Asukile.
Benjamin Asukile ama Boniface Maganga wa KMC.
Ehe, anachomekea pale vizuri kabisa.
Kwanza wakati anaingia kwenye touch, sababu ameingia na Morrison, wamefanya double sub zile. Wakati anaingia mashabiki wote wanampigia makofi ya kutosha.
Anampigia makofi. Lakini kwa mechi hii
Kiwango chake kizuri utakipata dimbani. Dimbani utazungumzia zaidi kiwango chake.
ataelezea kuhusu kiwango chake. Hebu zungumzia naye kidogo basi.
No, mimi siwezi kuzungumzia, sisi tupo kwenye magazeti. Wao dimbani ndo watakichambua vizuri kiwango cha Mamadou Doumbia.
Mimi nikiwaambia huyu kaka mnafiki, hamuelewi.
Unafiki nimezungumzia, sisi hapa tufanye analysis ya hizo vitu, tunapita tu juu kwa juu.
Dimbani.
Sisi tunasoma magazeti. Dimbani ndo atafanya uchambuzi wa mechi nzima.
Sawa.
Kwa hiyo hata kiwango cha Doumbia nafikiri
Lakini Dumbia tumemuona kachomekea, kapendeza mwenyewe.
beki la chani.
Na mikimbio yake ile
Je, nataka afanyeje?
anakimbia kama kuna ule mwamuzi gani ule?
Hamna kapiga super 9 sijapotea. Hakuna clearance kwa sababu Yanga kutoka kipindi cha pili haijashambuliwa sana. Hata mwalimu amesema tuliingia kwenye mtego tukanasa.
Ya, hata kipindi cha kwanza bwana.
Basi.
Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.